Wakenya nimewavulia kofia, nimewanyoshea mikono juu. Nina story moja ya mwanangu mmoja kutoka Kenya anaitwa Seti, nadhani Seti Mwabi kitu kama hicho, ambaye ni kijana wa miaka 26. Huyu jamaa bana ni engineering, mzee, lakini sio engineer wa majengo au mabarabara na vitu kama hivyo, la masuala ya mitandao nini, social networks na vitu kama hivyo. Sasa jamaa kwenye harakati zake akabahatika kuhack moja kati ya mtandao mmoja wa betting, kama hizi kampuni zetu tunazoziona huko za betting Tanzania, sitaki kuzitaja kwa sababu hazijanilipa kuwataja hao watu. Amehack na ameweza kudukua kama shilingi milioni 11.4 Kenya shillings. Nadhani hiyo ukileta kibongobongo ni kama milioni 200 hivi ya Tanzania. Sasa wakati ameshadukua na vitu kama hivyo, wakati wanaifuatilia polisi walifanikiwa kumkamata na wakamkuta nyumbani kwake na baadhi ya simu na mashine vitu kama hivyo, laptop na vitu kama hivyo, na kufuatilia ni kweli yeye ndo alofanya ile tukio la kudukua hizo pesa. Wakati anahojiwa ni kwa nini umefanya hivyo, akasema kuna mmoja kati ya programu yake ambayo alikuwa anaiandaa na alikuwa yupo kwenye testing kuona namna gani ambavyo anaweza kadukua vitu. So alijaribu kwenye hiyo, lakini ni yake sio kuiba, ndo maana hakuiba pesa zote, amechukua tu hiyo milioni 11 ya Kenya shillings and then alikuwa amepanga kuirudisha, lakini kwa sababu alikuwa kubiza na mambo mengi ndio maana akawa hakuirudisha, lakini alikuwa ameshapanga kufanyaje kuirudisha. So nia yake haikuwa kwenye wizi. Nimepitia baadhi ya comment nyingi, watu wengi wamesema kwamba angepata nafasi labda ya kufanya kazi hapo kwa sababu ameonyesha madhaifu. Mara nyingi tumepewa mifano ya mbele kwa kwamba bana, okay, kama unakumbuka yule mmoja kati ya dogo ambaye aliweza kuifungua lock ya simu ya iPhone na iPhone wakaamua kumwajiri kwa sababu pia iPhone walitangaza kama bana, kama kuna mtu anaweza akadukua simu yetu ama kutoa password bila iCloud na nini, atakuwa ni noma. Basi dogo alivyoweza, manake iPhone wakampa kazi. Sasa Wakenya pia wakawa wanasema kwamba kwa nini wasingempa kazi huyu dogo, kwa sababu kama ameweza kuonyesha udhaifu wao, manake anaweza kudukua sehemu yoyote ile. Na hii story inanikumbusha mwanangu mmoja anaitwa Hushpuppi. Huyu jamaa anatokea Nigeria, alikamatwa kule Dubai kama unakumbuka. Hushpuppi alikuwa na michongo yake fulani hivi, alikuwa anadukua katika hizi kama hizi nini za kutolea hela na kutoa hela, mitandao ya kutoa hela na nazungumzia kama Vodacom, Airtel ama Tigo, whatever, si Yas na vitu kama hivyo. Jamaa akawa na they say ukiwa unafanya miamala, kile kiasi kidogo kinachokatwa kinachobaki, labda they say umetoa umemtumia mtu 2500 na umeambiwa bana, katika 2500 umekatwa shilingi 100.36. Ile pointi 36 yeye Hushpuppi ndo anayehack, ndo anaichukua, which wewe huwezi kuipigia mahesabu wala kuifikiria, yeye ndiye anaichukua. So hebu pata picha watu ambao wanafanya miamala kwa siku, per day wanafanya wangapi? Na huo ni mtandao mmoja tu, labda they say Voda ama wapi. So hivyo ni watu ambao wanajua kutumia mitandao ya kijamii vizuri na walifanya kwa muda mrefu sana. Sasa Hushpuppi alijulikana kwa sababu ya matumizi yake ya kipesa, yani namna ambavyo anatumia, anabadilisha magari, majumba na vitu kama hivyo, miji ya watu kama Dubai kule. Kwa hiyo watu wakamtolea macho, huyu jamaa anafanya issue gani? Ndio mwisho kuja kujua kwamba huyu jamaa ni haka hivyo. So kwa mwenzetu kule Saseti wa Kenya hatujajua nini kitaenda kutokea, kama ataajiriwa, atasamehewa, inategemea na wakili wake. Lakini kusema kweli kuna watu noma sana. Mimi natamani Tanzania watokee watu kama hao bana. Mtu mmoja haki chochote kile ashtue watu kwa maana sisi bana tuna watu ambao wana mimi naamini vijana wengi wana hiyo elimu, wana akili nyingi, wanaweza kufanya makubwa zaidi, si ndio?